Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapendwa wafuatilizaji wa channel zetu za Riyadha Mosque and Islamic Center, karibuni tena katika kipindi chetu cha Baraza ya Riadha, na leo tumepata bahati ya kumpata mmoja katika wazee wetu ambao ni mafundi maarufu wa ujenzi wa hapa Lamu. Jina lake ni Sheikh Ahmed Omar, lakini maarufu watu wamfahamu kama Fundi Bobo. Kwa hiyo bila kupoteza muda mrefu tutamkaribisha mgeni wetu atueleze mengi kuhusu swala zima la ujenzi na haswa majenzi ya kizamani na aina zake za majenzi ya kizamani na tofauti ya majenzi ya kizamani na ya kisasa na masala mbalimbali yanayofungamana na ujenzi. Kwa hiyo tutamkaribisha mzee wetu Fundi Bobo, kwanza kabisa atueleze historia yake kwa ufupi ya maisha yake na taaluma ya ujenzi. Alianza lini, wapi, ilikuwaje mpaka akaamua kufanya kazi hii. Kwa hiyo bila kupoteza muda tutakukaribisha mzee, karibu katika kipindi chetu.
Asante, asante, jazakallahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Ahmad Omar Said, likabu yangu ni Fundi Bobo. Mimi ni mzalia wa Amu hapa Riadha. Nimezaliwa hapa Riadha mwaka 1951. Nimelelewa hapa, nikasoma hapa chuoni na madrasa nikamaliza. Kisha mzee wangu ambaye ni fundi akanichukua nikaanza kazi ya ujenzi mwaka 77 nikianza kazi ya ujenzi. Na sisi kwanza kazi ya ujenzi zamani ilikuwa ni lazima ufanye kibarua, ufanye kibarua na yeye na huku ukifundishwa polepole mpaka tu nikiwa nimekuwa fundi, basi walikialikwa mafundi wote, nikija nikipewa ijaza, nikipewa mwiko, shoka, kila kitu.
Mashallah.
Mafundi wakaniua kwamba sasa huyu amekuwa fundi sasa.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mfumo yani kamili wa kutawazishwa kama fundi.
Kama fundi siku hiyo ndio napewa ule ufundi.
Tayeb. Ndio.
Kwa sasa imeondoka, lakini zamani tulikuwa hivyo. Kwa jumla nimewahi kujenga majenzi ya kizamani, ambapo zamani kwanza ilikuwa ni mambo ya tokaa na majiwe. Ndio haya majumba yetu yaonao yote yalikuwa mambo ya tokaa na majiwe, walikuwa hawatumii simiti haya majumba yaonao. Mimi nimewahi kujengea tokaa na tokaa. Kwa nini sasa haishikwi? Kwa sababu zamani ilikuwa na ndio haya majumba yetu kayaona yamekuwa, ilikuwa tokaa lazima ikandwe ikae miaka 2 mpaka 3
Ya kujengea nyumba moja hiyo.
kujengea nyumba. Sasa mtu akiwa anataka kujenga na kiwanda chake atakusanya tokaa tena afukue shimo, aitie ikandwe ikandwe ikandwe.
Tayeb.
Inapotoka siku tumeambiwa sisi leo tutakwenda kujenga, twalikenda tukitoa ule utando uliokaa miaka 3, ukiutoa kwa shoka kutoa mpaka uipate ile tokaa safi.
Ndio.
Ndio yale majenzi ya zamani ukayaona kwamba yalikuwa yamekubalika, yamestakiri, kwa sababu ilikishika ile tokaa. Taban ukiona majumba ya kuanzia huku Muini utayaona kwamba mpaka leo yameshika. Kwa nini? Hakutumia hata simiti moja.
Ndio.
Simiti tumetumia sisi wakati wetu, lakini wao hawakutumia simiti. Ilikuwa ni madhubuti. Sakafu zao tumezifanya sisi. Kwanza nitarudi nyuma, miti hii boriti, boriti wenyewe walikizieka mpaka zipite mwaka,
Ndio. Ndio.
Ziwe zimekauka kabisa
Kwa yuani kwenye kivuli.
kwenye kivuli mpaka zikauke kabisa kabisa, kile kiini kisha kabisa, kisha ndio zijengewe jengewe, alafu kupangwe miti, kupangwe majiwe.
Tayeb. Ndio. Ndio.
Baada ya kupangwa yale majiwe, kuwekwe tokaa tupu, yafungwe yale majiwe, kisha kutomewe. Sisi hatukuziona hizo, lakini wazee wametuambia walikitukua kowe
Mm.
likipondwa kwenye kinu le kowe, kisha likibandikwa kule yula sakafu, kisha kitukuliwa kokoto zikatiwa, kisha zikapigwa.
Mm. Ndio. Ah.
Sasa nikawauliza ni maana ya kuweka kowe? Nkowe kama niru,
Mm.
ndio ukaiona ile sakafu, hata ikitoka miti 10 utaiona sakafu still imeketi, tofauti na sasa.
Kwa madhubuti. Mm.
Ndio ule ujenzi wa zamani. Pili, ilikuwa ukuta zaidi ya futi 5,
Wa. Kama ile majumba Mtamwini kule.
yale ya Mtamwini ilikuwa namna hiyo.
Tayeb.
Ulikipanda haswa, kikipanda lile kikuta, kisha ukitunda jiwe ukiliweka, ukiweka tokaa, ukiliweka, ukiweka tokaa, ukiliweka kila siku mpaka ikifika futi 4 nyumba ikipangwa miti mitatu ambayo ile ilokauka ndio kama bimu, sawa.
Ndio. Ndio.
Kisha kufungwa pale, mkajenga tena, mkajenga mafundi walikiketi huku wakiketi na huku, huyu huku, huyu weka jiwe, weka jiwe, weka jiwe, weka jiwe, mpaka ikifika nyumba futi 6 mpaka 7 ikifungwa tena ile miti. Sasa ile miti mitatu ikifungwa ama minne ikizunguka nyumba nzima ndio ring beam.
Okay.
Kisha kufanya namna hiyo, kaweka toka majiwe, toka majiwe, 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 hakuna jiwe la kumshika mtu mmoja, hasa la kuchonga mawe haya mawe ya kawaida.
Si la kuchonga. Mm. Ndio.
Ukapangwa, akapangwa, akapangwa pale. Sasa utatoa dirisha, utatoa mlango, utakwenda sasa mpaka karibu na mwisho, karibu sasa ni dimamu, nitukia mkoa dimamuni sasa wankuwa kwenye nini lenta ile.
Lenta.
Sasa sisi ikisikilia pale dimamuni, sasa pale upangwa tena miti, kukapangwa majiwe, sasa ndio ikawekwa miti, ikawekwa miti ile, ikawekwa bana zile zikapangwa, tukapangwa majiwe, tukamaliza, ikawekwa sakafu, ikapimwa. Ikimalizwa, ikisha kupijiliwa ile tokana na mawe, ikizibwa ile kopo, katiwa mai, ikiwa sakafu ya mwisho, katiwa mai, iangaliwe yavuya,
Mm. Ndio.
taketi wiki mzima, iangalie mai yameondoka, yakuondoka, hayakuondoka, basi sasa hiyo imefaulu,
Nyumba imekamilika.
nyumba imekamilika.
Na kwa kawaida ilikuwa ikichukua muda gani yani kukamilisha nyumba kama hiyo?
Nyumba mpaka miaka, maanake mwaka mmoja miwili.
Eh. Tayeb.
Kwanza wewe kusubiri ile toka tu mwaka mingapi?
Miaka 3 manake. Kisha na miti ukaushe
Kisha nakuja miti tayari utakuwa umeiweka, natoka umeshakanda, uneneka.
kama natokana.
Wazee wasema wao wameambiwa, lakini walikikanda mpaka kwa tembo,
Tembo la mnazi.
ile tembo la mnazi likikandiwa ni
Tayeb. Mm.
na mtanga. Mtanga walikiuosha mtanga ule wa, lakini sana mtanga ule kutumika ni hunu hunu mtanga wa wetu hunu wa Mwini.
Wa mwini, si ule wa ufuoni.
Sasa ule wa ufuoni ulikuwa kwa vile ulikuwa una chumvi, sasa walikiweka hori, zile hori zile za zamani za nini, kisha zikitiwa mai, kisha ukitiwa ule mtanga ili kwa sababu ya kutolewa chumvi.
Ndio. Mashua. Kutolewa chumvi. Tayeb.
Sasa ndio utayaona majumba ya kwa ya hao yalikuwa yana sifa mbili ambapo sasa hatuna. Ya kwanza, madirisha walikiweka miangaza yu, ukiona mwangaza umewekwa, utayaona kama mashubaka.
Mm.
Sasa yale yalikitia upepo sana. Sasa hatukujua siri yao ni nini, yale majumba kuyaambatanisha, hata kukawa na yuaie
Na kuta lote hilo la futi 5 na haina joto ndani.
hakuna joto ndani, ndani baridi tu.
Kwa sababu gani sasa?
Sababu ndio ile, kwa sababu ya yua.
Ah, tayeb.
Sasa nyumba ikiweko mfano kama sasa ni bloki, bloki ni nchi 5, fanya mpaka nchi 9, nchi 9 hapa zidi hapa. Jua likipiga asubuhi hata saa 6 limeweza kuingia ndani, na lile bloki lilikuwa tayari limeweza kushika moto, le jua levuke limo ndani ya nyumba.
Mwangaza. Ndio. Nimo ndani ya nyumba.
Sakafu yenyewe ni nchi 6,
Pana.
sawa? Ikipigwa na jua kwisha. Zile sakafu ilikuwa lazima ziwe karibu futi 2. Tabani ukienda ukiziangalia nyumba zilizoanguka za zamani.
Taziona zilivyoonana na mpana.
Sasa hebu niambie kuna jua gani ambalo
Sasa ile miale ya jua haipati kuingia ndani kuchoma.
kuchoma? Sasa ndio utaziona zile nyumba za kule Mkomani kule zina mpaka umande kuta, sawa?
Kweli. Ndio.
Si hizi za bloki hazifanyi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu jua kikuta kama hiki na ukuta kama huu tofauti.
Nyembamba. Tofauti.
Sasa walikuwa wallahi walifanya zitu ambazo sisi sasa hatuwezi kuzifanya, sababu sisi tunataka haraka, sisi tunataka nyumba siku ya pili iwe tayari.
Mwezi. Na sasa mtu kwa mfano ataka kujenga mpaka azenge mwenye kuchora plani, kisha na fundi mbali. Je, hapo zamani ilikuwa ni ho fundi kuchora plani kabisa ama kwa pia kuna mwenye kuchora plani ama mwenyewe tu?
Mingi, majumba mengi yalikuwa hayana masala ya plani, na utaona milia.
Ni fundi.
Mfano kama sasa kuna self container ambayo kuna chumba na choo, sawa.
Cho chake. Naam.
Zamani zilikuweko, kaenda majumba yote yale utakiona kimetengezwa choo kikitengezwa kutoka chini mpaka juu, sio?
Naam. Hamami. Za kwa hamami wenyewe. Naam.
Ushaona, sio? Ilikuwa iko sasa tu kwamba haya masala ni namna hii, lakini ilikuwa kwa jumla ujenzi wa zamani na sasa ni tofauti kabisa. Sasa una haraka.
Ndio.
Mfano uzuri wa wazee wetu, hata makarai yalikuwa hakuna, alikuwa hakuna makarai.
Alikuwa akitanganya yeye
Walikuwa wakitengeza sanduku, sanduku kikitengezwa kwa hivi, kisha huku kikiwa na slope ya mbao, ni miko tu ndio, lakini zile zilikuwa wakitumia zile kama ziharo.
la bamba au la mbao. Ah, tayeb.
Sasa hakuna, sijui kama museum wameziweka, lakini ziko walikuweko kufanya huku huwa kama nchi 6, huku ikawa nchi 2, huwa kina kama slope hivi.
Ndio.
Sasa toka ukia pale ukiitia pale
Tanganya.
kitanganya. Tabani hizo zilikuwa ni mfano nyumba za zamani. Kisha hizi za kimaskini ni hizi za uongo. Uongo
Aina ya pili sasa. Naam, tayeb.
ya pili ni uongo. Uongo walikifunga miti kwanza, kisha kufunga miti ukaisuka, ukakandika. Kukandika ni kule kutanganya uongo,
Na mai.
ukaujaza ukaujaza mpaka ukashikilia juu. Sasa ile ilikuwa watu wakijitolea kusaidiana, fulani leo hukandika, basi atapika kama mkunde chakula, watu watakuja pale watakandika mara moja.
Ndio.
Kisha mimi mwenye nyumba ndio sasa nitakuwa mafundi waiwatomea.
Ah, tafunguliwa nyumba za kutomea.
Sasa nitatomea kwa ndani, nitafunga timazi ambapo sasa ni kabiro, lakini zamani ilikuwa ni ng'ongo zikichapiliwa hivi, kisha zikifungwa zijiwe, kisha tukifunga ukambaa moja kwa moja kule, kisha ule ukambaa ndio utatukua mpaka nyumba ya juu. Kifunga kile, wewe utakuwa ukifuata kile timazi, jenga pale, Sasa kile kitimazi huwa kikidara, hakidari ule ukuta. Sasa wewe fundi, kwa vile ule ufundi ndio pale hufanya kazi, kile kijiwe ndio level yako ya nchi moya, basi utainuka sasa, utakwenda ukifunga tena yu ghorofa ya pili, utafunga tena ule ule uzi na utashuka nayo.
Mm. Tayeb. Mm. Bila ya hizi measurement tapes za nini, ni kijiwe na ukambaa tu.
Bila hizo hakuna. Basi ukambaa, ukifunga ukambaa moja kwa moja mpaka huku ndio nyumba yako. Ukitaka kwenda juu utafunga ile ile kitambaa. Sasa huku chini kile kijiwe kitakwambia tu hiki kimedara hili ukuta wa chini, basi utaendelea na kazi yako.
Sasa na hiyo nyumba ya udongo sasa, ukitaka kwenda yusi mpaka umimine pale kwenye paa. Sasa kama hakuna kumimina.
Nyumba ya uongo baada ya umeze kuitomea.
Naam,
Sasa kuna maskini hutomea kwa toka, kwa uongo.
ndio,
Mtu akiwa ngaa tajiri anaweza alikitomea kwa tokaa.
ndio.
Kuna tokaa utanganya na uongo hushika.
Mm.
Ushaona sio? Ukitanganya ile basi ukatomea. Utatomea kwa ndani, utomee na kwa nje.
Mm.
Kisha utapiga plasta. Sasa ukifika yu utafunga. Manake nyumba za uongo hazina sakafu.
Hazina.
Lakini zilikuwa na dari ya uongo ukipanga fito.
Ah, fito. Ah, tayeb. Naam, naam.
Unaona? Utapanga fito, kisha kumaliza kupanga fito zako utazifunga vizuri, mtaangua tena watu. Watakuya, mtamimina uongo. Mimina uongo, nyumba itakuwa iko sawa.
Level.
Uongo ni saizi hii ni karibu utakuwa wa kutosha, kwa sababu uongo ulikuwa ndio kazi ndefu.
Mm.
Magoda kwa magoda. Zamani ukienda pwani pale utaona maduru ya uongo, maduru ya, ushaona sio?
Ndio.
Kwa sababu ndio ulikuwa ujenzi.
Ujenzi.
Ina siri gani? Pia ina siri ya baridi. Ule uongo pia una siri ya baridi. Sasa makuti, kuti halitii joto ndani ya uongo, na uongo nao una asili ya baridi.
Mm. Ndio. Na baridi ya.
Sawa?
Naam.
Sasa angalia nyumba za uongo zile, ukiingia hata kama umetoka nje na jasho na nini, ukiingia ndani utaona umetia feni. Si ndio ilikuwa mafeni ya watu.
Umeburudika ndani.
Watu wameburudika.
Naam.
Ndio utaona tofauti ya ujenzi hunu wa sasa na wa zamani.
Wa zamani. Na je, sasa kulingana na tajruba yako na utaalamu ulionao, hapa Amu kuna ujenzi wa Kiamu asili, yani kiasi cha kwamba ukienda mji mwingine wowote ukiona ujenzi, ah, huu ni ujenzi wa Kiamu, ama ni ujenzi majenzi yamefanana? Ukienda Mombasa, ukienda nchi za mbali,
Tabani utaona hizi sahili hizi nini za pwani zote, utakapokwenda yote yamefanana.
Mombasa, naam, majenzi yamefanana.
Ukaenda Siu, yale majumba ambayo yalimevundika utayaona hivi.
Mm, naam.
Ukaenda Pate kia hapa, ukaenda Tanga, ukaenda Unguja, Kilwa, ile pwani yote kama iliyoambiana.
Pate, naam. Unguja. Tayeb.
Mombasa, Kibokoni, nenda kaangalie, utaona hayana tofauti.
Ndio.
Sasa hatuishi watu hawa zamani walikuwa fikira zao tena, na kwamba walikuwa hakuna upanuzi.
Mm.
Labda mtu alikuwa usimama tu kafanya yako fanya hati ansinji hapo na wewe pia wako hapo, ili manake utaona ni saizi ya kupita punda na sogi tu nyumba zote.
Mm. Ndio. Ndo ndia, naam.
Na wengine wenyewe wakiungana yu kwa yu ukaona tiati.
Wakiungana, kweli. Naam.
Ushaona? Sasa ilikuwa hakuna masala ma healthy wala
Wala neema wala nani wala nani.
hakuna, na watu wakifanya alhamdulillah. Mimi wakati wangu nikianza kazi, ni mzee wangu alinieta hapa Riadha, tukaanza zoo. Alikuwa hakuna zoo hapa, alikuwa ni birika tu, ni kutawadha tu na zoo za kukojoa.
Mm.
Ndio tukaanzisha zoo za haja kubwa.
Naam.
Ndio mwanzo wa mimi kushika
Mm.
kijiko. Ilikuwa ni ngapi hapo? Ilikuwa simiti shilingi 4, fundi shilingi 12 kwa siku, kibarua shilingi 4 kwa siku.
Kwa siku hiyo. Mashallah.
Tumeketi na shilingi 4 mpaka Kenyatta kuondoka, kaja kina Moi, sasa zikaanza kuparaga.
Panda kuparaga hata sikupanda.
Zikaanza kuparaga. Manake sisi, mimi nimeanza kwa shilingi 4. Kazi kutoa, fundi akatupeleka, tukaenda tukifanya kazi zetu, tukimaliza tukija
Kwa shilingi 4 yako.
kumpa shilingi 4 yake.
Swali, umekuwa na swali zuri masala ya choo. Sasa zamani kulikuwa hakuna hizi drainage system ambazo ziko sasa yao. Sasa choo ilikuwa yani fukuliwa tu shimo likia likatapikwa ama huwa
Sasa choo kilikuwa na ufundi hata sasa.
Ah,
Zamani tukijenga kwa saruji.
ndio.
Saruji ni uongo na tokaa, ile mkulu wa saruji.
Mm.
Tulikifukua kisha tukianza ndani, kisha tulilikia lile shimo, likia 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 mpaka hapo likifunga,
Mm. Tayeb.
kama mfano wa kuba.
Ndio.
Ilikuwa hakuna mambo ya kupanga miti.
Ah,
Ha. Walikia nalo kiufundi, ukia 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 ukilifunga mpaka hapo hapo, ukiata tundu tu ile ya
ndio. Ya kwenda haja.
haja. Kama mfano siku nyingine nimeonyesha katika kwa Habib Swaleh wakati ile uliona ile yako majumba mpaka sasa yalikuwa yanayo.
Kwa swali. Naam. Ndio. Ndio.
Sasa yale ya kiaa hufukuliwa ubavuni,
Ah.
mtu akatoa majiwe kama manne matano, kisha akitoa kile uchafu akiutia pale,
Tena tayeb. Ah.
kisha ukipafunga. Sasa saruji pia yalikuwa na bahati, kwa sababu ilikuwa ni nguvu mbili.
Mm.
Mahali pakiwa na saruji huwa pagumu. Angalia majumba yaliyoanguka kule Mkomani yavundwao, utauona ule kama uongo. Si uongo, ni uongo na tokaa.
Mm.
Tokaa ushika na uongo ushika.
Shishika. Ndio, ndio.
Sio hizo zungu zimefanywa nani?
Mm. Na sana yo uongo.
Uongo.
Naam, tayeb, uongo. Hapata chungu kina miaka 700, 800, alfu na zaidi. Naam.
Uongo tu, kichomwa, kisha kuchomwa ule basi. Ndio nakumbuka ujenzi taban, hata haya makubwa zamani, minara yote imejengwa kwa matokaa tu.
Mm.
Jengwa tokaa, tokaa ilikuwa na baraka, lakini sasa museum wenyewe nafikiri huweka wakitaka kujenga lile jumba lao lile la jela pale, wanayo kule ndani, utaona wameiweka.
Yeah.
Na ina siri ya wakati wa yua.
Mm.
Tokaa ukifanya wakati wa yua, wakati umeitia taban haikakatuki
Mm.
tokaa kabisa, na haikutiwa chochote, lakini haitoki kunini.
Mm.
Sasa ukiifanyia khila kwamba wewe ataka ya mwaka mmoja, kesho utaiona. Wewe angalia zile ambazo sasa unataka kutomea, hiyo hiyo tokaa ufanywa hapa.
Ime bandikwa
Sasa tokaa ukiifanya pale ndio waifanya kwanza ifanye kazi, kutaka kufanya kazi.
kuitayarisha kwanza.
Sasa wewe ukienda mimi nikikoroga leo nikaichapia, haifiki mwaka itakuwa hupuka.
Mm. Itapasuka na
Kwa sababu ibado
haiyashikana
kufanya kazi yake. Lakini ikihakikisha imenini, pija pale upige na simiti pale, utaiona ile imebaki, simiti itatoka. Ndio utaona zile ngome zote za zamani zimejengwa, daraja zote zile za Amu ile zote zimejengwa kwa tokaa tu, na hakuna simiti hata moja.
toka.
Simiti tu sisi ndio tumeanzisha simiti,
Mm.
lakini wazee wa zamani walikuwa si rahisi
Tumia simiti na matofali, kisha baada yake matofali
kutumia simiti. Matofali sisi Amu tulianza kama 70 na 78, 79, tukiamkuliwa katika majumba, kama wewe unataka kujenga bloki, tukiamkuliwa kamba hataka kupiga matofali, tukifanya zibao, kuna zibao za nchi 4, zibao za nchi 6, za nchi 9.
tengeza wenyewe matofali.
Tukitengeza wenyewe, tukipima mfuko mmoja simiti na tukitoa. Sasa Majiwe ya nchi 4 tulikitoa majiwe kama 50, lakini ya nchi 5 6 kutoa kama 30. Majiwe ya nchi na 9 walikitoa 20 mpaka 25. Sasa ilikuwa muhini watu kupiga matofali. Sasa maboma, majumba ya mwanzo mwanzo, majumba mengi haya yetu haya tuketizio mengi tumepiga matofali ya, ilikuwa bado masala yale kule kule mambo ya kuchonga.
Matofali kutoka Takwa kule.
Kwanza watu walikipiga matofali wenyewe. Nakumbuka wanafunzi wa riadha siku ya Alhamisi na Juma walikuwa na zibao zao hapa, palikuwa na mkungu hapa walapo hapa.
Darul Arqam hapo.
Walikuwa na mkungu. Kenda walikiwa mkuu tu wanafunzi watatu wanne, jamaa wakitoka maskini wakija wakipata nazo, kipiga mfuko mmoja shilingi 4. Sasa ukipiga mifuko miwili utapata shilingi 8.
Shilingi 8 tayeb
Sasa ukikazana kukoroga waweza miwili mpaka mitatu kwa siku, utakuwa umeshika senti, lakini nawe
kwa siku. Ndio umefanya kazi. Haya, sasa masala ya finishing sasa. Itakuwa hakuna kupigwa rangi ama kwa sababu ukisha kupiga toka ile nyumba yako imekuwa nyeupe, hapa nataka rangi ya kijani, kisha hizo rangi ilikuwa zikitengenezwa
pigwa rangi ya ile kutia kwenye kuta ilikuwa hakuna, ilikuwa sana ni toka toka niru ile kutia toka tupu iki.
haya kutia kwenye kuta. Kwa hivyo ukisha kupiga toka basi. Ndio.
Hata toka brashi ilikuwa hii ya mifuko hakuna. Zamani toka likitengezwa special ya kombe.
Ndio.
Kombe zile ni hini zile ndio zilikichomewa. Sasa hii toka ya kombe ndio ilikuwa safi, ikipigiwa msikitini, ikipigiwa majumbani.
Nyumbani.
Ilikuwa bado masala ya utaalamu.
Sasa mambo ya rangi yalikuwa baada sasa nyumba za bloki sasa na kupiga palasta na kutia rangi.
Mambo ya mabloki. Na mabloki yakawa ni haraka. Mtu akitaka kupiga boma sana likifanya fusi ndio mara nyingi akianguka anguka, lakini ukipiga majiwe ya kisawasawa si rahisi.
Sasa kulingana na utaalamu wako fundi, je, nyumba madhubuti ni zipi? Ni zile za zamani ama ni hizi za sasa? Na kwa kujenga zipi zahitaji umakini na utaalamu zaidi, zile za zamani ama hizi za sasa?
Zile zina utaalamu zaidi.
Zile za zamani.
Na sasa tayari umeweza kufanyiwa plani,
Ni kubandika majiwe tu,
kubandika majiwe. Sasa takuwa mtu mpaka nifuate plani niishe mimi kijana yao. Zamani ilikuwa hakuna.
panga bloki.
Ilikuwa mafundi wenyewe ni mahodari. Hata sasa mafundi wa wakichora, kama mimi mara nyingi huwa nikichora ile nyumba kisha nikimuonesha mwenyewe hapa, kisha yeye mwenyewe akikwambia, ndio pale kaambiwa muundi na muundiwa, sio muundi na muundiwa.
Ndio. Ndio.
Muundi ni wewe na muundiwa ni wewe, mimi na wewe.
Ndio.
Sasa mimi ndio tutasikizana na wewe, nikikwambia fanya hili na wewe ukaniambia mimi nataka hapa pawe hivi, shaona sio?
Ni maelewano sasa.
Ndio wale wa zamani wakatoa mwimbo ule kwamba lau utasikia ya nde ndio ukijenga nyumba ndiani ushika lako ujue, sio ushike lako ujue.
Asante.
Kwa sababu ya nini? Ukipita hapa takuya yule akwambie
Fanya yao, fanya yao, watakutatiza.
bwana takutatiza. Lakini ikiwa wewe na fundi mmezee kumaliza utafanya, kisha ndio atakuwa zuri, lakini ulifanya sio
Kweli. Sasa nyinyi kama mafundi wa zamani na ambao muda mrefu mmeshughulika na hii kazi, ule ujuzi wa zamani wa kujenga kizamani, je, mna mpango gani kuhakikisha kwamba umehifadhika? Labda wanafunzi wenu wafundishe mafundi wapya pia, ama ndo kupotea sasa?
hupotea sana kwa sasa. Mfano kama hapa Amu, wale wabaki ni wachache, ni watu ambao tulitoka pamoja na sisi ndio wajua ule lau tuatiwa basi watakuwa si rahisi, kwa sababu watu tayari wameweza kuzoea kufunga hizi karata. Sawa, sio ambapo ujuzi ni ono, ambapo zamani alikuwa hatuna mambo hayo.
Asante. Ndio.
Na wa sasa mafundi ni wengi sana, sababu tayari mfano ukienda Mombasa, Malindi, Utaona wewe watakufukua msingi, watakuwa watu wa msingi, mimi nitafukua, watafukua kwa. Kuna wengine wenye kutia, wengine ni bloki tu, wengine ni palasta tu, wengine ni kufunga chuma tu.
Ndio.
Ushaona sio? Sasa utaona mafundi hawana ujuzi tofauti na sisi.
Mm. Wao wameshika mambo mwamwa.
Ehe, wameshika huyu kwa palasta, huyu kwa hivi. Sisi zamani ilikuwa zote
Kianza msingi mpaka kumaliza, mpaka dirisha na milango.
mpaka umalize. Tulipofundishwa tumefundishwa zote.
Ah, ndio.
Hata siku moja nimekwenda Malindi kutia msingi, basi wamekuja mafundi wakaniambia, fundi, kaambia hakuna neno, endelea. Tukatia msingi sisi, tukamaliza, tukafunga regibimu, tukamaliza, tukainua. Basi yule fundi mmoja ananiambia, nyinyi mafundi aina gani? Ushaona sio?
Ndio.
Ananiambia, nyinyi mafundi aina gani? Kila kitu nyinyi hufanya, funga nyinyi wenyewe box funga. Tukaambia eh, ananiambia huku kwetu hakuna. Mimi kazi yangu kufunga chuma tu. Mimi kazi yangu kufanya hivi. Basi utaona tofauti ya sisi tulivyofundishwa na hawa, kwa sababu huyu akishakujua kufunga bloki atakukimbia, maanake amezekuwa fundi. Na wewe mtu wa kimui utaangalia rahisi, ah, nitamchukua bobo bwana ghali.
Ghali.
Ushaona sio? Nitamchukua paoni mimi ghali. Ushaona? Atamjengea huyu amfanyie kwa rahisi.
Wa rahisi.
Kesho zikiharibika ndio sasa atakuwa kwangu.
Huyo onda kurekebisha sasa.
Sasa sisi ni watu wa kurekebisha. Tofauti iko sana na mafundi ya zamani na sasa.
Naam. Lau wapata nafasi ya kushauri watu wanaojenga majumba hasa huku kwetu Amu kwa sasa ama kokote katika mwambao wetu wa Afrika Mashariki, je, utawashauri watu waendelee kujenga kwa hivi wanavyojenga sasa kwa mabloki na ama utawashauri warudi kujenga kama ilivyokuwa zamani? Je, wapata nafasi ya kutoa ushauri wako kama fundi sasa
Yatakuwa marefu kwa sababu mtu ataka haraka.
ya kujenga kama zamani haraka,
Na lakini mimi naunga mkono sana ule ujenzi wa zamani, kwa sababu chuma ndicho tulichokiamini sasa, watu wote wameamini chuma, lakini chuma kina muda
haswa kwa mazingira yetu ya chumvi haya
miaka 50 chuma kikienda kwenye 70 huwa kitakufa tu, hata ukakitia sandukuni, hata kukitia hata kukitia ukutani.
kimeoza ukutani.
Nitakupa mfano, angalia hii milango ya chuma, unaona hujengewa
Ndio. Ajengea
yale mabamba, utaona hulika hulika hulika, sio fremu zile.
yenyewe imemalizika nao.
Hii miti ya chuma hii ambayo hutiwa kwenye madirisha huliwa pale pale ndani na hakujengwi, sawa?
Mm. Mm. Kweli. Mm. Hata kuna nimetamali utaona wengine kwenye madirisha hizi
Balcony
balcony wametia chuma, basi utaona kreki zimetokea kwa haraka sana.
angalia sasa zile lazima zitokee haraka kwa sababu ni nchi mbili tu zile rain cap, ambapo zamani hata sasa watu wengine hufanya huweka bloki tu.
Mm.
Kwa hivyo wakati nne utaziona, lakini si kirefu, kile kina muda tofauti na hiki.
Yeah. Kifupi. Ndio.
Lakini sasa ukienda, mimi nikikwambia kama wewe utaniambia mambo ya zamani hata wafanye sasa.
Tia chuma haraka haraka tumalize.
Sasa mimi nikiiza kukufanyia utamwamkua mtu mwingine, utakuwa mmekosa kazi mimi, sio?
Fundi mwingine. Ndio.
Lakini mimi siungi mkono kwa sababu chuma nilivyoambiwa kwamba kina muda, basi
Mm. Ni kweli kina muda, hasa kwa mazingira yetu haya ya upepo wa chumvi, mara moja humalizika chuma.
upepo wa pwani, manake ninaomba pwani, utaona hunu ukuta umepigwa yuzi tu rangi, angalia waanza kutoka, ni upepo.
Ndio.
Sasa ule upepo utakula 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 mpaka ende ikampatie chuma. Tabani zaangalie zitu ambazo zimejengewa na zuma. Mfano nitakupa mimi nikiinukia, briji zote zile mbili ni za mbao
Mm. Bunto.
Ubuntu, Sio?
Ndio.
Zote ni za mbao na tokaa. Sawa? Tumekaa zikaa zikavundwa, zimejengwa kisasa, zimetiwa chuma, pipe za chuma ndani chuma, simiti imetiwa ile mashine ya kushindilia.
Wakati ya mbinu za chuma.
Haikufika miaka 10 imekufa, na hii ni itakufa hivyo hivyo.
Ile imeporomoka tena.
Lakini sasa wale hawawezi kuambia watu wasifanye, kwa sababu tutakosa kazi.
Watakosa kazi, wakisha kujenga miaka 100 na maha wajengi tena mpaka baada ya miaka 100.
Nenda jeti pale kaiangalie ile Mokowe, shuka chini, si zile boti huwa zikipita tena, nenda kaangalie.
Poromoka.
Wale wamejenga kwa mtanga wa Kimambasa ambao hauna chumvi, umefahamu?
Ndio.
Wamejenga kwa simiti za kutoka huko, manake simiti ziko sampuli mbili, ziko nyingine zile ambazo huenda nde huwa ni kali zaidi, wamejengea.
Ndio.
Mara ya pili hini wamebidi watie zuma, watie rangi. Zile zuma za kumiminia mara hii zimetiwa rangi na hazina budi, zitakwenda.
Zitakwisha.
Ile waliivunda hatukuijua miaka mingapi, ile ya mbao ilikuwa ubao ukioza utiwa mwingine kazi.
Ya mbao. Naam. Nyingine. Kazi kaendelea.
Hilo tu ni kitu ambacho hiki tumekiona, mimi nimekiona. Sawa.
Ndio.
Hizi taraja hizi ngome ziangalie zile zilizotiwa siku zote zimekuwa kutoka majiwe mwamua, henda mpaka wakaipata ile yatoka iketizie iketizie.
Ni kweli. Ya asili, ya asili, naam.
Ha?
Kweli sana.
Sawa.
Naam.
Nzito ambazo tumeziona alhamdulillah. Majumba, mfano nyumba ya Biswale hii yetu hapa, nenda kaangalie kamba zilizofungiwa mpaka leo stili miaka lakini huwezi kupata nyumba ya bloki iishi kama nyumba ile. Unaona?
Ndio.
Huwezi. Huu ni msikiti utaketi hizi kuta zitabaki vile vile, sababu zile zile za toka, wala hazipigi nyufa nde.
Ndio. Za toka. Hakuna.
Lakini hizi zangalia,
Hizi za sasa hizi za kunyongeza hizi.
nenda Swafaa kaangalia ule mnara miaka mingapi sasa, wenda kuangalia haisikili, nenda kaangalia nyufa zuma zina nini.
Hata miaka 50 haupati.
Mimi hata unena pengine le hii na le huu zuma ni
Kuzoma. Naam,
zuma huu.
ndio. Haya, labda kama una kauli ya mwisho fundi ataka kutupa.
Wallahi nimefurahi, ni watu waone maoni yetu kuhusu mambo haya ya kale na ya sasa.
Sasa
Sasa yana nafuu, utapata nyumba kiasi ya miezi mitatu, fundi nitakupa nyumba yako, lakini ya zamani siwezi kukupa. Kisha wewe pia hutofanya kwa sababu hutotaka
keti miaka mingi kusubiri nyumba, miaka mingi kwanza kukausha hiyo toka tu miaka 3.
miaka mingi. Kabisa kabisa kabisa. Haya, boriti ni hizo niliwaambia kwamba zalikiketi.
Nyumba haijajengwa.
Mimi nakumbuka nikienda kule Mkomani kule hapa Mtamuini kwa ule babake ule Fuadi, tukaenda tukimjengea Fuadi huyu tukaenda tukimjengea, basi alikishuka mwenyewe mpaka chini, fundi akitoa mkuu, fundi hii tukwani hii boriti hizi ziateni.
Ndio. Inshallah.
Sasa wenyewe walikuwa pia wanahamu, hawezi kukwambia tufanya.
Wana hamu akijituma.
Sasa hivi mtu atoka kwa Husna, sasa hivi kutoka Mai wewe ndo kuweka pale ha?
Kwa Husna ni mwenye kuuza zile boriti kule kwa Shekue pale.
Ukienda tu pale kwa Shekue, zamani Shekue, sasa ni Husna, sio?
Ndio Husna, naam. Ndio.
Ukienda pale mti watoka baharini hauyamalizika mai uko pale, na ninakuhakikishia mti uliokaa kuukata ni tofauti na hunu.
Hatari.
Hapa zimetolewa banaa zitaketi tena miaka zile ziliotolewa ni tofauti na hizi.
Ndio.
Hizi zakaukia pale pale.
Zile zimekauka,
Yaani hizi hufanya kazi kabla wakati wake bado, ambayo haisaidii.
Haisaidii chochote. Zile zimekomaa. Kisha hata mafundi wa sarumala walipokuwa we angalia haya madirisha, unaona, na hizi zitakufa, yale bado yatabakia
Yako vile vile kweli. Naam.
Ushaona, sio?
Ndio.
Ndio mfano wake hivyo. Habib.
Shukran sana, shukran sana fundi kwa ilmu kubwa uliotupa kuhusu ujenzi, na mazungumzo hakika ni mengi, lakini leo tutakoma hapa tukitarajia kuendelea siku nyingine insha Allah.
Tutarajia maoni yenu.
Tukipata fundi na maoni yenu na Mola ampe afya na uzima na uhai fundi, tumpate siku nyingine atuelimishe zaidi. Kufikia hapa, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.